Wananchi wa vijiji vya Kampinda, Muhusi, Kidumu, halmashauri ya Kansambala tarafani Moba mkoa wa Tanganyika kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kulalamika kuwa wananyanyaswa na kundi jipya la wanamgambo wanaoitwa Element d'autodefense. Mwanamama huyu ni mchuhuzi, anasema licha ya umaarufu wa samaki aina ya mikebuka, majani ya muhogo, yaani sombe, ni chakula kinachokuza watoto wao.
Hiyo chakula ndio chakula yenye inatukomalisha hapa kwetu na komalisha watoto, chakula ya sombe. Na kama tunakosa chakula ya sombe hapa kwetu, maana yake tunaangamia sana, lakini banatukatazia tusikule sombe, atujue ni juu ya nini banakataza tusikule sombe. Na kingine pale sashie bafanya kazi bachuruzi ya mboga banatukatazia tusifanye kazi kila jeudi. Sasa atuye tutaishi je?
Baba huyu anaitwa Alfonso. Yeye ujiuliza kwa nini wanamgambo hao kuweka marufuku yao Alhamisi tu.
Na ikalaka yangu hapa Kasambala njo kwangu. Sasa mimi niko na shangaa na gouvernement yetu aba ba askari yetu aba ya FARDC ya kukuya kutuingizia, banajua kusema kama kuko bamisilise biko banakuya kutukataza tushikule sombe, tushifanye hata activité moya, atujue tutaishi je? Najua nini tu balibeba ipaka ile tu siku ya ine njo tushikwe tunakula sombe. Mimi nadai sasa gouvernement, we mwe tulikuchagua baba yetu Tshilombo Beto, ambia wale wa askari wetu wenyewe iko natuchunga ba FARDC baende batukimbizia ile hewa, Batukimbizie ile hewa.
Binti mwingine huyu kwake anasema sombe ni chakula muhimu, kukatazwa kwao kutokula sombe inamuhuma sana.
Sasa sombe ni tatizo gani inatokea? Oke watu basikuwa nakula sombe kila jeudi. Eske msombe njo mko madawa zabo au aye? Shie tunapenda tujue réponse kamili. Juu aye tu mtukatalie tusikule sombe na sombe njo inadomine huku kwetu sana. Njo vile tunapenda tujue, mtu répondre, tujue maana ya shie tusikue nakula sombe.
Mratibu wa shirika la raia la Moba alilahani sana kitendo hicho. Bwana Leo Tabu Pesa, mkuu wa shirika la raia tarafani Moba, amesema hali hii imekuwa na majuma matatu na inaendelea kushika kasi eneo hilo. Sasa raia wanatandikwa mikongoto, marungu, bakora, fimbo, makonzi, mateke, kuzabwa kweli kweli. Wanamgambo hao wanafikia kuweka raia lock up ikiwa utagahiri au ukipenda kula sombe kisamvu. Halmashauri ya usultani wa Kansambala kuna uhaba wa vyombo vya usalama eneo hilo. Mashirika ya kiraia yamesema hilo. Diwani wa tarafa la Moba alisema taarifa hizo wanazo ila haziaminiki. Hawajawa na uhakika wowote kuhusu unyanyasaji huo. Yeye ameahidi kuwa watatafuta viongozi wa mahali kuwauliza kinachoendelea ili kulitafutia dawa swala hilo.
Non, c'est du mensonge. Ça, c'est du mensonge. Pur et simple. Oui, laissez, on va vous communiquer des informations qui sont un peu justes. On va demander la chefferie Kansambala et Kayabala, là où le service technique de sécurité, on va d'abord se former. Qu'on ne vous donne pas de fausses informations. Attendez le temps au temps.
Tumemtafuta Bwana John Munta, msemaji wa jeshi katika mkoa wa Tanganyika. Ameambia idhaa ya Kiswahili ya Channel Africa njiani mwa simu kwamba
Na asante, shukrani. Kwanza kusikia kama kidogo nalisikia hapa kwetu tuko na operation usalama ya tatu ambayo inakuwa ikiendeleshwa na General Brigade Dunia, ni commandant de brigade la commando hapa na yeye anashiriki operation. Anakataza kwanza hiyo mambo ya kwanza tunasema hapa ya watu wakataze tu watu wanai watalii haina yaani watu kama wakiangu kulingana na General Dunia wanaanza kwa yaani wote ule kama Ngomba walipata habari kama hizo kuanzia Ngomba watu kama wale wanakutana kushikwa unaona katika yaani katika kitu inaongea kwamba watu wenye kuleta habari ya tunakuwa.
Wanakuwa nazo kazi yetu wa kwanza na kuandika na kutoa mafuta. Sasa ndugu yangu, shukrani kwa habari.
Wanamgambo hao wapya wanavaa magwanda ya kijeshi, wengine kiraia, hila wanazo silaha. Hatukufanikiwa kuwapata wanamgambo hao ili kujua kwa nini kupiga marufuku kufanyika kwa kazi kila Alhamisi na watu kutokula kisamvu kinachoitwa maarufu nchini DRC pondu ele kinyama. Shirika la raia limesema sio mara ya kwanza raia wa eneo hilo kuwekwa katika makataa yasiyo ya serikali kuu. Awali viongozi wa asili waliwahi kuwekea raia sheria nyingi nyingi na zikaondolewa hapo baadaye.